Wewe mjinga sana wewe. Wewe Kiduchu, wewe unalazimisha mimi nifanye mapenzi na wewe? Yaani unanichukua mimi, unanikamata kwa nguvu, unaniweka hapo. Mimi nifanye mapenzi na wewe? Mimi Mwasha. Yaani nianze kulala na wewe? Sikiza nikwambie wewe, mimi na mke mzuri, mwana mke mzuri huyu. Tena mweupe, mzuri. Siwezi kulala na wewe. Hii ni fedheha kwangu. Unanishushia heshima. Mimi najitambua, mimi ni mtu mzima. Siwezi kulala na wewe Kiduchu. Sawa, mke wangu. Hebu ongea naye huyu. Ongea naye huyu.
Hivi Kiduchu, wewe ndio kufanya upuuzi wa namna hii? Eh? Kumbuka nilikupokea hapa kama mdogo wangu pamoja na matatizo yako. Kwa hiyo leo hii ndio namna ya kunilipa hivi, si ndio? Hapana. Hapana, na nimeona kwa macho yangu.
Mimi mwenyewe kivipi? Eh? Mimi nilale na wewe? Mimi mwenyewe. Mke wangu, nataka aondoke huyu. Aondoke huyu. Aondoke sasa hivi, aondoke.
Kiduchu, naomba uondoke. Naomba utoke nyumbani kwangu. Amka, toka.
Okay. Wewe sio huku, huku. Ni huku. Mke wangu ni huku. Pita huku. Atatolea nguo zako mke wangu. Toka huku. Potea. Mke wangu njoo, njoo. Tena kumchukulia nguo zake, sawa? Eh? Nisikilize mke wangu, nisikilize. Mimi nilikuwa nikimsifia huyu, sawa? Nilikuwa nikimsifia anafanya kazi kwa bidii, anafanya kazi vizuri, lakini nimeona hafai. Hafai kabisa huyu. Sawa? Yeye kana kumchukulia nguo zake. Huko huko nje. Mpeleke huko nje.
Blaza vipi?
Safi kaka, karibu.
Asante sana. Nilikuwa naomba unioshee gari langu, sijui baada ya muda gani litakuwa tayari.
Yaani ndani ya nusu saa inakuwa mpya kama imetoka Japani yani.
Basi sawa, mimi naenda juu pale mara moja.
Sawa, hamna shida.
Baby, twende tukale.
Jamani, mapenzi, mapenzi, siyawezi, siyawezi, nguvu zangu sizioni, yanatesa mapenzi, ananionea moyo wangu anavyonyanyapaa, penzi langu mimi kwa wengine analisambaza. Naficha, naficha mengi nayoyaona, ninaficha, naficha, sio kama nashindwa sema, naficha, naficha mengi nayoyaona, naficha, naficha, sio kama nashindwa kusema.
Alo Pasi.
Hello Zujat, mambo?
Poa. Sijui wewe.
Namshukuru Mungu naendelea vizuri.
Basi nimefurahi kusikia hivyo kama unaendelea vizuri. Nilikuwa nimekukumbuka sana nikaona nikupigie. Leo nimepita kazini kwako. Nilikuwa nimekuandalia chakula kizuri sana, ila sikukukuta. Vipi? Uko wapi?
Niko nyumbani. Nilikuwa kazini hapo asubuhi. Baadaye nikapata dharura. Kwa hiyo ikabidi nirudi nyumbani mara moja.
Hamna shida. Hata wakati mwingine nitakukuta. Nilikuwa nimekumisi sana. Hata nikawish tuonane tupige story.
Usijali, usijali. Naomba nimalizie kazi, alafu nitakupigia. Na kama tunaweza kuonana basi tutaonana. Hamna shida.
Basi sawa, nakusubiri.
Aya, sawa. Asante.
Kila kukicha yamenizidi mapenzi, yamenifika hapa.
Wewe binti wewe. Wewe si ndio uliokuwepo kule hospitali wewe binti? Na kwa nini ulitoroka hospitali?
Nilitoroka hospitali kwa sababu nilikuwa sina hela ya kulipa. Kwa hiyo nikaona bora niondoke tu.
Usingetoroka. Alokuleta alikuwa kashalipa bili zote. Kwa hiyo hapo unafanya nini?
Hapa nilipo sina pa kwenda na nimekaa hapa muda mrefu tu, sielewi naelekea wapi.
Da, pole sana. Kweli utakuwa una shida. Naweza kukusaidia tukaenda nyumbani?
Sawa.
Sawa, twende.
Hivi ni nini ambacho unahitaji katika maisha yako? Kwa nini umeamua kuumiza moyo wangu na kuacha majeraha bila huruma namna hii?
Pasa, naomba unisamehe. Najua nimekukosea, lakini pia sikutegemea kama tutakutana pale, na wala sikujua kama pale ni kazini kwako.
Sikutegemea. Ulitaka utegemee nini Muna? Hivi ni mambo mangapi ambayo unafanya bila mimi kujua? Yaani unakuja na mwanaume mwingine mbele yangu na kuona kwa macho yangu, alafu unanifanya mimi mtoto. Unajifanya kama unijui. Sikutaka nikuvunjie heshima. Ndio maana umeniona nimekaa kimya muda ule. Leo umenidhihirishia wazi kuwa mimi najidanganya, nikiamini kwamba kuna chembe yote ya upendo ndani ya moyo wako. Kwa nini Muna? Kwa nini?
Pasa, Abi sio mpenzi wangu. Yule ni ex wangu ambaye nilidate naye kabla yako. Lakini pia nipo naye karibu kwa sababu tu anisaidiage pesa. Ama wewe unapenda ya maisha tunayoishi?
Pesa? Unauza utu wako kwa tamaa ya pesa? Kwa nini moyo wangu unafanya majaribio? Ina maana ni kosa langu kukuamini, kosa langu kukupenda kwa dhati, mpaka nikaweka imani yangu kwako, nikiamini kwamba nimepata mtu sahihi wa kuenda naye katika haya maisha. Leo hii umetupa mapenzi yangu kwa tamaa ya pesa ambayo hata mimi naweza nikaitafuta na nikaipata.
Sikupaswa kufanya sikujui, ilo nakubali nimekosea. Nilishindwa kukutazama hata usoni kwa sababu nilijua nakosea. Lakini pia Abi akijua kama wewe ni mume wangu atashindwa kunisaidia tena. Kumbuka ananipa pesa, tunalipa kodi, inatusaidia pia kwenye matatizo mengine. Pasa, najua nimekukosea. Naomba unipe nafasi nyingine ili niweze kurekebisha makosa yangu.
Unajua kitu kigumu katika kusamehe ni nini? Ni kumpenda mtu ambaye hajui thamani ya mapenzi yako. Kama ni pesa, nitatafuta na nitapata, ila kupata mapenzi ya dhati sio rahisi.
Nanionea moyo wangu anavyonyanyapaa, penzi langu mimi kwa wengine analisambaza. Naficha naficha mengi nayoyaona, yani naficha naficha, so kama nashindwa sema.
Wewe Pachakuti, ina maana wewe kunipita hivi hutaki hata kunisalimia?
Sio labda ukafikirie eti ninakufanyia kusudi.
Au kwa kuwa shida yako imeisha, wewe nakupenda, mtoto mzuri, umemaliza shida yako bwana wewe, huna habari nami, yaani unanipita fya hata kunisalimia hutaki.
Tatizo nina mafeeling ma stress kibao kichwani, akili inawaka. Hapa yenyewe nawaza, yani pale dukani kwangu pale watu wa mapato na matumizi wamekuja, wamenifungia duka. Kwa hiyo hapa nipo nahangaika kusolve matatizo ili mambo yangu yaende sawa.
Mimi tabia yako sijaipenda. Tena sijaipenda kabisa. Yaani kwanza mimi mwenzio hapa nina shida. Hey, we acha tu. Na hivyo unavyonikimbia kimbia hata sikuelewi.
Unikibuka kuna shida gani tena?
Nina shida mwenzio, nadaiwa. Nadaiwa hela ya vikoba na kuomba unisaidie rafiki yangu Pachakuti. Nadaiwa 50,000.
Unajua shida sio kama sitaki kukusaidia. Mimi nasema tu bwana, nataka kujisikia vibaya shega tu. Tatizo lako wewe kitandani nzito. Kuna vitu sipati, kwa hiyo kutoa hela yangu naona kama vile naitupa tu. Kuna staili moja hivi unipagi. Ile ya wanasema Spider-Man away from home, ile unakaa miguu unaweka hivi. Ile hujawahi kunipa ile. Uje mapenzi mchezo wa ngono kama mpira wa miguu tu. Inapokahitajika sana ndo nakuta natumia mchezaji mmoja mmoja uwezo wake. Lakini muhimu timu weki. Yaani wote mnapambana, mnapanda, wote mnashuka. Muda huyu huyu yuko juu, muda huu huyu yuko juu. Sasa wewe unataka mimi peke yangu niwe nashambulia alafu unataka magoli. Muda huu huko kwenye beki huko. Hayo mambo hayapo hayo.
Pachakuti jamani. Yaani mwenzio sio kwamba siwezi. Yaani mimi hapo unavyoniona naweza kila kitu. Tena mjuzi tu. Ila mwanzo sasa hivi nina mawazo. Yaani nina stress zinanisumbua kichwa changu. Yaani mpaka nikiwa kwenye mambo hayo natoka kabisa kwenye mudi. Sasa nisikilize nikwambie. Mimi mapenzi nitakupa. Utajilamba Pachakuti, umeelewa eh? Wewe nige mimi 50,000. Mume wangu akirudi tu nitakupa hela yako.
Yake Mungu tume. Yaani wenzako wanaenda vyuoni na mashuleni kutafuta degree za udaktari, mavyeti ya kwenda kufanyia kazi mabenki makubwa makubwa huko, wewe umefuata uongo. Cha kwanza umenidanganya hapo, umesema eti oh, ukinitatulia shida yangu mimi nakupa staili zote na kuwa sio nzito, uongo. Alafu tena nikibuka kusema eti mme wako hayupo. Mme wako kila siku napishana naye mtaani. Namuona mme wako yupo mtaani hapa hapa, alafu unaniambia hayupo. Kuna na mimi bwege sina akili.
Unasemaje Pachakuti? Mume wangu wewe unamuona wapi? Mimi ninavyokuambia ninamtafuta na wiki hii ya pili simuoni. Wewe umemwona wapi mume wangu? Au ndo wivu tu tena unauanzisha eh?
Usije ukaenda na mimi mbea. Mimi sio mbea. Lakini nikibuka kusema ukweli ntupu. Mme wako yupo mtaani hapa hapa. Alafu anaishi na mama Kiduchu tu. Mbona hilo mtaa nzima anajua? Hata mimi nikawa najua, labda na wewe unajua, mmekubaliana wewe mke mkubwa, yeye mke mdogo.
Mama Kiduchu.
Mama kidogo dogo.
Mbona umesimama Kiduchu? Kuwa na amani, karibu ndani.
Asante, nashukuru pia kwa ukarimu wako.
Mwenzenu mimi hii dunia inanielemea, yani mimi sina hata wa kumlilia. Kosa langu nini? Waja kila siku mimi wakunisa.
Makiduchu. Makiduchu.
Mbona minuno vipi? Wewe 45.
Nisikize Makiduchu. Sitaki maneno yako ya shombo, umenielewa eh? Sitaki kabisa maneno yako ya shombo. Hivyo wewe Makiduchu, wewe kunifanyia mimi hivi, si ndio? Mimi kila siku nahangaika namtafuta mume wangu, kumbe umemfungia ndani. Una maana gani? Au lengo lako ni nini?
Oh, kumbe hichi kituo cha polisi. Nilikuwa sijajua kama kwangu kituo cha polisi kwamba nawafungia watu.
Yaani mimi nateseka, nahangaika, nakuja kwako na kulalamikia Makiduchu. Ila wewe mateso yangu mimi unayafurahia. Afu mimi nakuchukulia wewe dada yangu, nakuchukulia kama mama yangu. Kwa nini unanifanyia mambo kama hayo? Sikutegemea.
Mimi naomba mboga kwa majirani. Nastiliwa mimi, na katika kuhangaika kwangu hata siku moja uje kunipata 1000 yako. Ndio kwanza kuja kulilia shida hapa unanitimua. Kumbe unamiliki mume wangu. Wewe ndio unamfungia mume wangu ndani Makiduchu. Hili imeniumiza. Nachokihitaji Makiduchu, naomba mtoe mume wangu ndani. Mtoe mume wangu ndani Makiduchu. Unajua ni mtu mzima na hayo mambo unayofanya yafanani. Alafu mimi kama ndugu yako, nisikize Makiduchu. Hili chozi unaloliona litakuja kukugharimu, umenielewa? Alafu kaa ukijua unamiliki mume wa mtu. Umemfungia mume wa mtu Makiduchu. Ni mume wangu. Mume wangu halali wa ndoa. Sijui unanielewa. Hiyo dhambi unayoitenda itakuja kukugharimu. Elewa hilo. Sitaki kugombana na wewe. Sitaki ukorofi na wewe Makiduchu. Nachokuomba nitolee kiroba ndani niondoke naye.
Labda kuna hicho alichokikosa kwako, ndio maana akaja kufungiwa ndani kwa Makiduchu. Alafu kingine unapokuja huko unalia na mtaka kiroba na machozi, na mbona mtoto wa mwanamke mwenzio sio wa kwako. Na kingine unaposema unataka kiroba, hicho kiroba cha chumvi, cha sukari au cha mchele.
Kumbe Makiduchu nijue. Yaani unielewi mimi ninachokizungumza ni nini hapa, si ndio?
Yeah. Unatoa machozi kwa mtoto wa mwanamke mwenzio usiyejua tarehe yake ya kuzaliwa wala kadi lake la kliniki. Sasa ingia afu usimkute.
Naondoka. Ila hii kazi ndio imeanza.
Kwani wakati tunakuja ulitoa taarifa? Ha, pole we. Kizuri kula na nduguyo babu we.
Muna, afadhali nimekuona mamangu. Tena afadhali kabisa nimekuona. Unajua nini? Namba yako ya simu ninayo, lakini ubuyu hauliwi nje ya pakti, lazima uchane kipakti, utoe tunda moja ule. Ndio maana nikataka tuonane mimi na wewe, imradi nikupe taarifa nzuri za ule bwana.
Ubuyu gani huo shemeji yangu?
Shemeji, mimi kwa nitakwambia tu kitu kimoja. Hivi unajua kwamba pasa sasa hivi kuna mambo fulani hivi ambayo anayafanya kisirisiri wewe hujui? Unalijua hilo? Huwezi kupata hizo taarifa. Hizo taarifa ndugu yangu lazima tugongee sisi hodi ili mradi upate kutuuliza. Mimi na rafiki yangu anaitwa Bwana Bigi, ungekutana naye Bigi angekwambia kila kitu. Lakini leo umekutana na mimi mwenyewe professional wa michongo ya umbea. Nakupa taarifa zote mama. Sasa basi, pasa bwana sasa hivi anakula masotojo, anakula mapochopocho. Kuna mdada anamletea mapochopocho, masotojo pale kaosh kwa pasa. Mimi mwenyewe nabaki question mark. Hizo habari ninazo mimi na nani? Bigi tu, wewe ni mtu wa tatu tunakwambia. Una kifua?
Sasa shemeji, yani hapo mimi sijakuelewa. Huyu dada ni mama ntilie ama labda ni ana shida gani na pasa, yani anakuja kumletea chakula kama nani?
Yule dada kwa kweli kwanza ana hips, yani wewe unaweza ukaingia hata mara saba. La kwanza. Pili mweupe. Tatu, yule mwanamke ni mzuri. Si unanielewa vizuri mama? Yule mwanamke ni mzuri kweli kweli. Yani in short kwamba amenasa kwa pasa. Kama ulikuwa hujui. Sasa basi nakupa angalizo. Unapigwa chini muda sio mrefu. Muda sio mrefu mama wewe, kwa namba inakuwa inafutika inawekwa namba ile. Yule mtoto mkali bwana we. Na vyakula vya yule mama pasa mwenyewe anasema huyu bibi anapika. Huyu dada noma. Sasa sijajua kwamba kashampa chakula kingine au ndo ule ule ugali tu na wali na pilau. Hapo ndo sijajua.
Sawa shemeji, mimi nimekuelewa. Lakini huyu dada kwani anakaa wapi?
Yule mwanamke ila nakwambia usiende kufanya vurugu na kujua wewe.
Amna bwana shemeji, wewe nielekeze tu. Siwezi kumfuata.
Yule mwanamke pale gengeni kwangu pale sawa. Ukikata kona kuchungulia kwa hivi, si kuna mbele kuna nyumba ina geti pale, si ndio? Ile nyumba yenye geti mle. Pasa mimi nishamwona anaingia anatoka, anaingia anatoka. Sasa sijui ile kuingia kutoka anaingia kabisa au anatoka tu ghafla ghafla.
Basi sawa shemeji, mimi ache niende.
Sasa shemeji, sikia sawa, mimi nimeshakupa umbea sawa, na kwa kweli mimi niseme tu kuwa Kwa muda mrefu mimi shemeji nilikuwa nimekuelewa kweli kweli. Sema tu nilikuwa nashindwa kukwambia. Nilikuwa naomba na mimi mchezo, maana mama yangu kwa sifa zako unazozipata za mtaani wewe ni kiboko. Na mimi basi naomba mchezo angalau kidogo niingie nitoke, niingie nitoke kama ndugu yangu Pasa.
Sikiliza shemeji, mimi hapa saizi moja haikai mbili haisimami, ushanivuruga. Naomba kwanza niende nyumbani nikatulize akili yangu, tutaongea baadaye.
Uhakika lakini
Shemeji, tutaongea baadaye.
imeisha hiyo. Na nikikukamata wewe utahadisia.
Wanaume tutafute hela, hawa viumbe wanapenda hela.
Umu ndani. Hebu kwanza nicheke. Kwa hiyo wewe ndo mama ntilie ama mtoa misaada? Maana hata sikuelewi. Kinachokusibu unapika chakula hapa nyumbani kwako unampelekea mume wangu ni kipi? Nakuuliza wewe, usinitumbulie macho mikafundi saka poteza nati.